Wagwan, niaje niaje ladies and gentlemen, hii hapa ni YouTube channel ya East Africa TV ambao unaitazama na unaisikiliza kupitia screen yako saa hii. Na kama unatufuatilia vizuri, siku ya Ijumaa kupitia YouTube ya East Africa TV tulipandisha interview ya bidada ambaye anaitwa Liah, ambaye ni msanii wa TS Gang chini ya producer Mesen Selekta. Na Liah alikuwa anadai hakimiliki zake kwa sababu anasema ngoma yake ya Doa, verse pamoja na melody zimetumiwa na msanii Alikiba kwenye ngoma yake ya Sitaki Tena, ambayo ni track namba 5 kwenye albamu mpya ya Alikiba inaitwa Only One King. Sasa na mwandishi wa hiyo ngoma yenyewe ya Sitaki Tena ni Tommy Flavour kutoka Kings Music Records. So kama ukupata bahati ya kumsikiliza Liah akitoa malalamiko hayo kuhusiana na hiyo ngoma, hii hapa msikilize.
Ile ngoma unahisi imefikaje kwenye album Alikiba ambayo ngoma yako wewe uliachia miaka miwili iliyopita?
Mimi niliachia ngoma YouTube, kwa sielewi, hata mimi mwenyewe sijajua. Na hata nilivyopigiwa simu mara ya kwanza, mimi nimepigiwa simu na watu wa mikoani kwa sababu mimi nilifanya sana interview mikoani. Kwa mikoani nyimbo yangu ilikuwa inapigwa sana. Wakanipigia simu, mbona tunasikia hivi? Mimi yani mara ya kwanza nilijua kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mimi ni msanii mdogo sana. Mpaka Alikiba atumie nyimbo yangu, yani ni haiwezekani. Kwanza mimi niliona haiwezekani. So sikutilia maanani, lakini simu zilivyokuwa zinazidi ikanibidi niangalie, na actually nikaikuta ni kweli. Kwa hiyo sijui imefikaje huko na mpaka sasa hivi sijaelewa imefikaje. Ni kwenye hili swala, yani yeye ndo anajuana na nani? Ehe, mimi yani siwezi nikazungumza kuhusu hilo, yeye kampaje, ilikuwaje, mimi siwezi jua. Lakini ninachokijua mimi, Bro Alikiba ameimba nyimbo yangu.
Okay, sawa. Huyo ndo alikuwa Liah akitoa madai yake kuhusiana na hiyo ngoma yake kutumiwa na msanii Alikiba. Sisi tukasema isiwe kesi, kwani Tommy Flavour ndo mwandishi mwenyewe hii ngoma. Ili tubalance story zaidi tumemtafuta na amenyosha maelezo zaidi kuhusiana na hizi taarifa za kuiba wimbo au kutumia hakimiliki za msanii huyu Liah ambaye ni msanii wa producer Mesen Selekta. So Tommy Flavour ananyosha maelezo zaidi kuhusiana na hizi taarifa za kuchukua verse pamoja na melody ambazo zimetumiwa kwenye ngoma ya Alikiba Sitaki Tena. Yo Tommy Flavour, talk to us kuhusiana na hii issue.
Nachoweza kusema ni uongozi wanafuatilia hilo swala, lakini hakuna ukweli wowote kuhusiana naye kumiliki wa wimbo, kwa sababu ni wimbo ambao nilishaufanya karibu miaka 5 nyuma iliyopita, na siwezi kumdhulumu wimbo mtu. Sijawahi kufanya hiyo kitu na haijawahi kutokea. Mimi naamini katika uwezo wangu na naamini katika uandishi wangu, na nishafanya nyimbo nyingi kali, umeona. So siwezi kutoka niende kumuibia mtoto wa kike, especially ukiangalia mimi upande wangu nimekuwa na mchango mkubwa sana kwa watoto wa kike kuwasaidia katika masuala ya uandishi. Kwa hiyo siwezi nikasema eti nitoke tena niende kumchukulia, niende kumuibia mawazo yake au kazi yake mtoto wa kike tena nianze kumdhulumu. Nafikiri kwa upande wangu haikai sana, sidhani kama ni kitu cha ukweli. So kwa yeye nafikiri uongozi utaendelea kudili naye na kama wataamua kuchukua hatua za kisheria juu yake ni yeye, lakini sijui kama yeye ana ushahidi gani wa kusema hiyo nyimbo ni ya kwake, na mimi na ushahidi mpaka wa maproducer ambao nimeshafanya nao kazi nyuma, hii wimbo huo huo, so na ni miaka mingi kitambo sana. So nafikiri hatua zitafuatiliwa za kisheria na uongozi na watatoa majibu kuhusiana na hilo swala, yeah.